Coach Shell, nimekuwa nikiona taasisi mbalimbali za soka zikikutembelea. TFF wanakuja hapa, nimewahi kushuhudia rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF Wallace Karia, viongozi wake, wasaidizi wake pia nimewahi kuwaona timu mbalimbali, nimewahi kuwaona Tanzania Prison wakifika hapa, Kagera Sukari pia nimewahi kuwaona. Umewezaje kutengeneza uhusiano wa namna hii na imewezekanaje, na pengine wakija wanakuambia nini?
Unapokuwa na mazao lazima utafute masoko. Na moja kati ya soko letu sisi ambalo tunategemea vijana wetu waende ni national team. Kwa hiyo national team ambayo wanaweza kukupa support kubwa kwanza ni TFF. Lazima wakufahamu, lazima uwe umejisajili kwao. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tumefanya sisi wakati tulivyoanza, tuhakikisha kwanza lazima tu tumejisajili. Alafu baada ya hapo sasa kuwakaribisha viongozi hawa ili waweze kuja kuona. Na kwa mfano alivyokuja Rais Wallace Karia pamoja na mkurugenzi wa michezo Oscar Milambo, walikuwa wao kile nasema wao umekuwa surprised leo, na wao walikuwa very surprised, wakaona na wakaahidi watatoa support yao kubwa, na kuna vijana tayari wameanza kuenda kwenye timu za taifa under 17. Kwa hiyo hii ni kujenga mahusiano mazuri na timu na shirikisho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatufahamu, wanajua conduct zetu au vile tunafanya na kutengeneza wigo wa hizi timu. Imekuja Kagera, imekuja Geita ya ligi ya mabingwa, wamekuja pia Prison, na tunategemea uwepo wa timu ya Polisi Tanzania Kilimanjaro unatupa fursa kubwa sana kwa kuhakikisha kwamba timu zinapokuja kucheza hizi mechi wanatembelea, wanakuja, tunaweka makubaliano kwamba vijana wetu basi wakiwa tayari tutawapeleka. Kwa hiyo bahati nzuri timu zinatembea na makatibu, zinatembea na wenyekiti, zinatembea na makocha. Kwa wanavyoona project kama hii kwanza wanatuunga mkono sana. Sehemu za kushauri wanashauri, lakini network ni pana sana. Hiyo ni ya ndani tu ambao nafikiri umeiona. Baadhi ya vitu bado tunavifanya kwa ajili ya network za nje. Kwa hiyo ni kutengeneza tu ule wigo mpana wa kuwapa fursa vijana wetu ili waweze kupata timu za ndani pamoja na timu za nje. Kuna wengine hawajafika bado, mawasiliano yameshafanyika. Tumeenda Dar es Salaam mwaka jana mwezi wa 8, Azam, Simba, na Azam pia alikuwepo hapa, lazima nikwambie pia. Walikuja wakaweka kambi hapa, tukacheza nao mechi under 20 na tumepokelewa pia Azam. Tulivyoenda juzi, tuko na urafiki mzuri sana na uongozi pia wa Azam. Tuna manager mwingine anaitwa Lawrence ambaye amekuwa akifanya ni manager mawasiliano, kwa hiyo anafanya sana connection na hizi timu kubwa. Bahati nzuri hata Mgosi ni rafiki yetu sana, ndiye ametusaidia sana kwenye yule kijana wa under 20. Na pia Fredi Mbuna ambaye pia yuko Yanga amekuwa ni rafiki yetu, tumefanya naye kazi sana. Yanga walitupokea vizuri sana tulivyoenda mwaka jana kwenye majaribio ya under 20, na walikuwa surprise kwa sababu sisi majaribio kwa mfano hata kesho kutwa ligi hii ya under 20 inapoisha kuna usajili mpya wa under 20 unaanza na timu za under 17 za vijana. Kwa hiyo hatusafiri watu wawili watatu, tunaenda timu nzima kwa ajili ya kwenda kufanya kila mtu apate ile opportunity ya kuweza kuonyesha kipaji chake, na ndipo anavyoenda kuchukuliwa. Kwa wigo mpana tuliotengeneza. Kwa hiyo sasa mwaka jana tulienda Dar es Salaam, lakini mwaka huu tutaenda Mbeya, tutaenda Kagera, tutaenda kila mahali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ule wigo ni mpana.
Tunawakilisha mkoa wa Kilimanjaro. Jamii ya wana Kilimanjaro wanaelewa mamlaka za soka na hata za serikali, wanaelewa hicho unachokifanya wewe, na kama wanaelewa wanakusupport kiasi gani?
Awali ya yote nianze kumshukuru sana afisa michezo wa mkoa Mr. Ishumi. Alitangu anaanza pamoja na afisa michezo wa wilaya Kagwe. Tangu ninaanza, hata kabla sijaingiza wachezaji hapa kwenye kambi, niliwaita wakaitikia wito, wakaja wakaangalia majengo, nikawaeleza. Baada ya hapo wakaja tena baada ya kuona wanafunzi wakapita. Kwa hiyo wameonyesha ushirikiano mkubwa sana kwenye serikali, kwa upande wa maafisa wa michezo kuanzia ngazi ya wilaya na mkoa. Hata juzi nafikiri wiki iliyopita tu nilipokea simu ya afisa Kagwe akitaka kunijulia hali.
Na hata mwezi huu pia nilipokea simu kutoka kwa afisa wa michezo wa mkoa Mr. Ishumi, naye alinipigia kuniuliza anaendeleaje, yuko kimasomo sasa hivi. Kwa hiyo support ipo ambayo ninaipata, lakini pia support kubwa sana ya pili naipata ni kutoka Polisi Tanzania. Kuna vijana wetu wako under 17, kuna vijana wetu wako under 20. Nimshukuru sana kwa kipekee mwenyekiti wa Polisi Tanzania, amekuwa ni rafiki namba moja wa Moskiza. Nafikiri msimu kuacha mwaka jana, msimu wa mwaka juzi tulipata fursa ya timu yetu ya under 20 kucheza na timu ya wakubwa ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo na muda wote amekuwa na mazungumzo na sisi, tukimpigia simu wakati wote anapokea. Wow, yani siwezi kukueleza upana wa how much I appreciate him. Na upande wa chama cha mpira wa mkoa not so much, lakini kidogo tunapata support yao, lakini tungetamani zaidi watusaidie zaidi, kwa sababu kuna mambo makubwa sana ambayo tunayafanya ambayo kama chama ongeza kutusaidia, chama ongeza kutupushi tukapata vifaa. Inawezekana kabisa kuna baadhi ya taasisi ambazo za michezo Dar es Salaam zinapata misaada kutoka shirikisho. Nafikiri wanaweza kutusaidia. Kuna mwanaharakati mkubwa sana wa soka la Kilimanjaro, yeye ni mwenyekiti wa KRFA, Mr. Gaga, Munis Gaga. Yeye ujio wa rais wa TFF pamoja na mkurugenzi wa michezo iliwezekana tu kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo pia naye amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye upande huo, mpaka kuna wakati walitusaidia kuhakikisha kwamba timu yetu inaenda kwenye mashindano ya Afrika Mashariki kule Arusha. Lakini nafikiri bado kuna namna moja au nyingine wakiweza kutusaidia zaidi. Can you imagine kama tunaweza kufanya hichi kitu sisi wenyewe wawekezaji? Je, kama chama kikaamua kuifanya Moskiza kuwa academy ya Kilimanjaro, wakatupusha, wakatusaidia, wakatupa ushirikiano wa kila namna, ina maana inakuwa rahisi. Kuna matukio kwa mfano ya vijana, mpaka nipige simu niulizie, kuna hichi nimesikia kutoka nje kinafanyika, sijapewa taarifa. Kwa ni issue kidogo. Kuna mahali ya kujakaa sawa, honestly. Nilikuwa nasema sana nikilia na chama nikiomba kwamba watuonyeshe ushirikiano. Timu zimekufa zile za daraja la pili ambazo zilikuwepo na nyingine maybe daraja la kwanza. Tuliziachia zikapotea. Ukiwa na timu ya daraja la pili, daraja la kwanza Kilimanjaro, vijana wetu watatoka. Hawa na waandaa mimi leo watapata nafasi ya kuingia kwenye hizo timu. Pilika pilika ya kukimbia kwenda Dar es Salaam, kwenda wapi kuwatafutia timu, hapa wataanza kupata ile exposure ya kwanza, alafu wataonekana. Lakini kama isingekuwa Polisi Tanzania, ina maana mimi ningehaso zaidi kuliko hata hapa nilipo. Lakini tunaomba chama waweze kutuimarisha sisi. Tuko tayari kufanya nao kazi. Yaani hata kama wana timu za vijana kwa ajili ya kuzileta kukaa kambini na kwa kipindi fulani na kwa namna yoyote, we are opening. Hata kuna wakati nilimtuma manager akaandika barua kwa ajili ya kuomba namna ya kuweza tukae chini tuone namna gani chama cha mpira pamoja na Moskiza tunaweza tukafanya kazi ya kuhakikisha kwamba soka la watoto na vijana Kilimanjaro linaibuka. Lakini kuna changamoto mbili tatu, mwenyekiti ameniita hapa na pale, lakini akitaka tufanye kitu, lakini naye mwenyekiti yuko mwenyewe sana, ana mambo mengi ya kufanya kuhakikisha kwamba soka linaendelea. Kuna mambo ya uwanja, kuna mambo ya kuisaidia polisi, naye ana changamoto kubwa, lakini nafikiri tuko tayari Moskiza, na niseme tu wazi, tuko tayari kuungana na chama cha mpira Kilimanjaro kuhakikisha kwamba na wadau wote wa Kilimanjaro kuhakikisha kwamba tunawasaidia vijana na watoto wa Kilimanjaro kuibua ile hari ya michezo, kwa maana soka linaanzia kwenye ngazi ya chini. So we are ready to collaborate, we are ready to cooperate.
Changamoto kubwa labda zinaweza zikawa ziko nyingi, lakini natamani angalau tujue ile chache ambayo kabisa hii kama jamii ikaungana na ikasupport tunaweza tukatoka.
Sioni shaka kuzungumza haya. Unaweza kuangalia mimi nalipa kodi ya nyumba kwa mwaka 10 million. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba ni maumivu ya namna gani ambayo unayapata, lakini ukiwa na watu wawili ambao wanakusapoti lazima utaweza kufanya vizuri tu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza, lakini angalau ukishapata hela ya kulipa kodi mwaka mzima you relax your mind inakuwa imetulia. Lakini sasa unakuja kwenye swala la chakula. Hawa watoto hawali kama watoto wa nyumbani wa kawaida. Hawa ni wana michezo, wanafanya fitness, wanafanya mazoezi magumu. Kwa mlo wao lazima uendane sawa na mlo wa uchezaji.
Kwa ratio yao ni kubwa sana. Kwa hapo ndo kichwa kinakuumiza kwamba lazima kila siku iendao kwa Mungu wale. Kwa sasa hapo kuna changamoto kubwa sana ya chakula. Alafu changamoto ya tatu ni kwenye upande wa vifaa. Tunatamani sana tuwe na kiwanja kizuri. Mimi nikizungumza vifaa sio mipira. I can afford to buy mipira. Naweza kununua mipira, naweza kununua jezi. Hivi vitu vidogo sana. Lakini kodi ya nyumba, kuwalisha watoto kila siku, na kwenye swala la uwanja, kupata uwanja, mimi nikipata eneo la uwanja ninaweza kutafuta hata wafadhili wakaweza kujenga not kama standard ile kubwa ya Dar es Salaam au viwanja vingine ambavyo lakini kiwanja kama cha Karume siwezi kushindwa kupata wafadhili ambao wanaweza kuweka hata nyasi bandia au wakanyeshea. Tuko na Memoria pale, nimekuwa nikijaribu kuomba kibali leo na kila siku kwa ajili ya kupata kibali. Mimi kuvuta maji kutoka mtoni kuja kunyeshea pale uwanja haiwezi kunisumbua. Nimemleta mpaka mtengenezaji wa viwanja wa TFF anipe tathmini ya kutengeneza tu ule uwanja wa juu pale, kuwa na nyasi, kukaa vizuri, kuleta drain, water system pale. Ameshanifanyia calculation yote, lakini ninachohitaji mimi nikipata hata kibali cha muda kwa ajili ya kujenga, kutengeneza, kunyeshea, kuweka nyasi vizuri pale, yani kuna vitu vikubwa sana vitafanyika. So serikali niruhusu kutumia uwanja wa Memoria, tena si ambao unatumika hapa chini. Kuna eneo la juu ambalo limetengwa ambalo limeachwa tu lile, mimi mkubwa jamii endelee kutumia. Kuna sehemu ya juu kidogo pale ambao naweza nikavuta nikatengeneza uwanja kama Moshi Club ulivyo, ushirika unavyoonyeshewa. Kwa sasa najipunguzia majukumu ya utendaji, sasa nafanya majukumu yale ya ukurugenzi, hasa kwenye upande mkubwa sana wa kutafuta funding. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta pesa, tumeandika proposal ambao tumezituma sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupata pesa ili tufanye kwa wigo mpana zaidi. Sababu mpira na kulea vijana you need money, yani unahitaji pesa tena nyingi sana. So sisi tunahitaji hela na tunafanya juhudi kuhakikisha kwamba tunatafuta pesa ili tuweze kuifanya hii ndoto iwe itimie. Na Moskiza imegawanyika katika phase tatu. Hii ni muhimu pia kufahamu. Tulianza na camp, tulianza na center, tukaja kwenye academy, baadaye sasa 2025 tumejipanga kwamba ikifika mpaka 2025 lazima tutakuwa tuna funders wa kutosha au watu wa kutupatia pesa ili tujenge sasa kijiji cha michezo. Kwa hiyo tulianza na Moskiza Center, baadaye ikaja Moskiza Academy, lakini awamu ya 2025 tunategemea tutahamia kwenda kwenye Moskiza Sports Village. Na kwa nini? Kwa sababu sasa hivi tuna focus kwanza kwenye wachezaji ambao ni wa kiume zaidi. Kwa maana tulivyokuwa na ukiwa na different categories unaweza ukashindwa. Resources ziko limited. I mean, namaanisha capital resources, human resources ya watu pamoja na fedha ni kidogo. Sasa huwezi kuona ukafanya kitu kizuri kimoja kwa kukigawa sana mahali nyingi. Kwa hiyo tumefocus kwa wanaume, lakini sasa sisi bado tumeanza na msichana mmoja tu kipindi cha nyuma anaitwa Snat Linus Ubamba, ambaye yeye leo hii yuko timu ya taifa ile iliyokuwa inayoenda kombe la dunia. Amejihakikishia namba kwenye kikosi cha kwanza na yuko ligi ya wanawake ya ligi kuu ya wanawake kwenye academy au timu ya mpira wa miguu ya Fountain Gate. So tunaamini kwamba sisi tunataka ubora. We don't want, hatutaki kufanya vitu vyote alafu mwisho wa siku kila kitu kimetaparanyika, kimekuwa ovyo ovyo. Uko na watoto wa watu ukafanya vitu vya ovyo ovyo, mtoto akapata madhara. Hii si sawa. Sisi tuna sera ya ulinzi wa mtoto ambao kila mfanyakazi anapoingia, kila mtoto anapoingia lazima asomewe, aifahamu sera ya ulinzi wa mtoto ikoje. Kwa tunatamani mwaka 2025 tuhamie kwenda kwenye kijiji cha michezo ambao sasa haitakuwa tu only football au mpira wa miguu tu. Kuna michezo ambayo Tanzania iko juu vizuri. Kuna marathon au athletic, mbio hizi za ambazo zinafanya. Kuna basketball iko vizuri sana. Kuna netball iko vizuri sana. Kuna swimming iko vizuri sana. Tunataka tuingie kwenye hiyo michezo ambayo ni michezo ya kipaumbele mitano ili tuweze kuwasaidia vijana wengi zaidi au watoto wengi zaidi from foundation.
Moja kati ya changamoto kubwa sana katika nchi yetu ama mkoa wetu, vyovyote vile tunaweza tukasema, kwa sababu ndio uhalisia ulivyo, ni soka la vijana.
Kiukweli ni changamoto. Unaweza ukaona sasa hivi kweli tunajua mashindano ya under 20 yanaendelea pale Dar es Salaam, lakini siku 12 tu. Sina hakika, kitaalamu utaniambia kama siku 12 zinatosha kweli kumpa mtoto game time na ukawa umevuna kile ambacho ulikipandikiza karibia msimu mzima. Ukija huku mikoani ndio kabisa sikumbuki kama wewe una kumbukumbu mara mwisho ukiachilia vibonanza vya pana pale lini uliiona ligi ya vijana. Unafikiri shida iko wapi na nini kifanyike?
Shida ni kubwa kwa sababu inaanzia kwenye mfumo. Nilikuwa bahati nzuri nilipata mgeni mmoja kutoka Korea ya Kusini ambaye alikuwa ananielezea wao namna ambavyo wanafanya. Kwa hiyo shida kubwa na walichokiweza wenzetu kwamba wana mfumo kuanzia mtoto akiwa mdogo mpaka anaweza kufika timu kubwa. So shirikisho, vyama vya mpira vitengeneze mifumo. Yaani utaongea mambo yote, lakini hata ukileta pesa hamna mfumo, haiwezekani. Nimepata tena rafiki yangu mmoja juzi amenitembelea kutoka Spain, anakuambia hivi, ukiwa chini ya miaka 13 hujaingia kwenye timu ambayo inaeleweka ukiwa Spain, huwezi kutoboa kisoka. Yaani chini ya miaka 13 hujapata timu, hauko kwenye system tayari, hauwezi kuwa mchezaji. Kwa sasa fikiri sisi mtu anafika miaka 18, miaka 20 hajajua ramani yake ya soka, bado ana haso, bado ana bato. Tuko nyuma sana. Lakini tukiweka mfumo sawa, mambo yote yatakuwa sawa.
Mara mwisho ulikuwa unahusika sana kwenye mashindano haya ya ligi daraja la tatu ligi, lakini baadaye ndo ukaswitch kabisa. Una nini la kusema kuhusiana na soka la mkoa wetu wa Kilimanjaro kama coach, kama mdau, kama mzao wa mkoa huu, ukilinganisha na mikoa mingine ambayo tunajua wao unaweza kusema wamefanikiwa sana? Kuna mikoa kwenye ligi kuu kuna timu zaidi ya 2 hadi 3 wakati mwingine, lakini Kilimanjaro tuna struggle, tunahangaika.
Mimi nilikuwa nashiriki, nimeingia msimu wangu wa kwanza ligi ya wilaya, nikapanda, nikaingia mkoa, nikafanya vizuri msimu wa kwanza, wa pili, mwisho wa siku ika drain, yani ikanikausha kabisa, all my hela zangu zote zikawa zimekauka. Kwa hiyo nikaona huku, alafu sasa si unajua kuna ile hela inakauka alafu unaona watu wanafanikiwa, lakini mwisho wa siku sasa hela inaondoka na sioni hata maendeleo yoyote. Na ukija kuangalia yani hata misimu mitatu minne iliyopita hakuna, huwezi kusema wachezaji 10 ambao wametoka wameingia kwenye timu nyingine kubwa sana kupitia ligi ya mkoa. Kwa kitu kikubwa ambacho kifanyike ni kwamba wenye timu wenyewe kwanza, mimi sitaki kuzungumza sana na chama au mashirikisho, wenye timu wenyewe waweke mifumo sahihi ya kuweza kufinance au kupata pesa. Sasa mwisho wa siku tunaweza kusema chama kazi yake ni kusimamia mpira na kutoa support, lakini sio watendaji wakuu wa timu husika. Kwa ninashauri kwamba wenye timu husika waanze kutafuta vyanzo vya mapato ili wasiwe tu ni omba omba. Sisi kwa mwanzo wakati tunafanya na timu zile ambazo nilikuwepo, tulikuwa omba omba, muda mwingi tunaomba, lakini mwisho wa siku tukakwama. Kwa hiyo na hali za uchumi sasa hivi zimekuwa ngumu zaidi, lakini kama tunaweza kutafuta wafadhili wakaingia kwenye timu, watu wenye pesa zao wakaingia kwenye timu kuanzia ngazi za mkoa. Dar es Salaam unaweza kwenda timu ya ligi ya mkoa, lakini na mtu mzito mwenye hela zake ana support. Kwa nini wakwame? Kwa nini wafeli? Haiwezekani. Kwa mwisho wa siku mimi nashauri kwamba tutafute wawekezaji waingie kwenye timu, lakini chama kitafute nayo mwekezaji wa ligi yake, kwa sababu hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa sababu mwisho wa siku kama timu hazina hela, kiingilio mtu unaambiwa 200,000 kama uko daraja la kwanza wala pili, unawezaje? Mimi vitu kama hivyo vilinishinda kabisa. Daraja la pili wanalipa sijui ilikuwa 300,000, daraja la kwanza unakuja mkoani na wewe unalipa 300,000. Sasa unawezaje? Alafu mwisho wa siku unaishia labda kwenye group, hata ukiwa bingwa it doesn't help. A lot of things kwa bado havijakaa sawa. Kwa hiyo mimi nashauri tu kwamba timu zenyewe zijitambue, ziwe na uongozi. Timu hazina uongozi kabisa. Ukiuliza daktari ni mwalimu, mwalimu mwenyewe ndio kit manager, mwalimu huyo huyo ndio kila kitu. Mwenyekiti ndio kila kitu anafanya mwenyewe. Tutengeneze uongozi, tutengeneze mfumo sisi wenyewe vilabu. Alafu mwisho wa siku na chama chenyewe kikiona tumefufuka sisi, na wenyewe wataanza kufanya mambo yao ambayo yanawahusu kama chama. Lakini chama, mimi ushauri wangu watafute wadhamini, na bahati nzuri tuna mwenyekiti na watu wanawafahamu. Nafikiri kuanzia misimu ijayo Tutakuwa na wawekezaji tu ambao wanaweza kuingiza mkono kwenye soka la Kilimanjaro.
Katika akademi hii kiukweli nimevutiwa na discipline ya hao watoto wakati nakuaga, wakati tunaachana. Imewezekanaje?
Kuna mambo matatu, nguzo tatu za Moskiza. Ili ufanikiwe ni lazima uwe na nidhamu, uwe na juhudi, uwe na ubora. Kwa hiyo sisi tunawafundisha watoto wetu hata bila kutumia force, hatuchapi fimbo kabisa. Yaani ukiona mpaka mtoto anagombezwa, lakini yeye wale wa kwanza nilioanza nao ambao ni kaka zao wanavyokuja wanavyotoa ile heshima. Lakini ndio maana nakwambia hii mambo ya Moskiza ni kama Mungu alinipa wito. Hakuna mtoto anayeniita mimi mwalimu au teacher. Watoto wote wananiita baba, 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 kwa sababu tu yale malezi ambayo nimewapa. Kwa hiyo huwezi kumtoto akatukana mbele ya baba yake. It doesn't work.
Nisishangae nikimkuta mtoto ametokea Moskiza yuko mtaani, yuko kwenye klabu moja amevaa usinga.
Nikwambie wachezaji wetu wote waliotoka hapa ni makapteni kwenye timu nyingine. Yaani aliyeko Simba ni captain, anavaa beji vizuri tu. Aliyeko Polisi Tanzania under 17 ni amepewa beji na yeye. Aliyeko Cambiaso alikaa miezi 3 akapewa beji, kwa sababu ya ile nidhamu, juhudi na ule ubora wanaoonyesha.
Jina langu ni Pascal Mwele the PM, lakini ninazo sababu nyingi za kumshukuru kameramani wangu ama mpiga picha wangu Michael Bwire. Wakati mwingine kuna kingine kitakuja. Asante.